Wange substitute wape KRG the Don, wange substitute wape Kibe.
Kibe yupi?
Andrew Kibe kama kawa.
Kibe. Capone.
Kama kawa.
Capone bwana. Tumerudi shambani, tumerudi shambani.
Kama kawa kama dawa.
Last time tulikuwa hapa, tulitreatiwa vizuri na watu wako.
Yes.
Eh? Lakini sasa bado chai eh? Chai tunakuja kunywa. Si ng'ombe naona hizi zinakamuliwa zimeongezeka. Eh. Buda, kuna kitu moja inanishangaza.
Yeah man. Yes.
Unajua wewe ni mtu wa tunakuona unaingia State House sana.
Kama kawa.
Sana.
Kama kawa.
Sasa jana imekuwa Jamhuri Day.
Yes.
Walikuwa wanapatiana zile EGH Awards.
Yes.
Na Wakenya, kusema kweli, sisi tulikuwa tuna expect Cassypool ndio mtu wa kwanza atapatiwa hiyo kitu.
Yes. Yes.
What happened? Kwani nini inaendelea huko?
Kwanza Cassypool Sikiza shehe, sikiza shehe.
Sababu wewe ndio Wakenya wanaona una deserve, unajitolea.
Sikiza shehe.
Eh.
Cassypool ni mkubwa sana kushinda hizo award.
Yeah.
Unapatiwa point? Cassypool ni mkubwa sana kushinda. Mimi naitwa East Africa One. Ukipenda niite numero uno. Mimi ni mkubwa kushinda zile award. Of course madogo ambao wanakuwa na of course kuna watu ambao sisi tunajua kabisa na haya ni masuala ambayo lazima iangaliwe. Unajua kuna watu ambao pia wamemzunguka rais wanajiona kama maalfa na omega na wanabagua au wanaweza kusema wapee watu wengine na wengine wasipate, lakini hiyo we are not involving ourselves in petty politics or local politics. Nitakwambia kitu moja. Ungeniuliza mimi jana nani anafaa kupewa award, ningekwambia yule mtoto anaitwa Truphena, ule wa kushika mti.
Ule wa kushika miti.
Unapatiwa point?
72 hours.
72 hours ameshika mti, ule angedeserve. Unapatiwa point, wangemsubstitute na wengine pale ambao walipewa. Unapatiwa point?
Wangetoa Dufla.
Sasa wewe unakuwa mtu wa fitina. Wewe ni mtoto wa kiume, acha kuwa mtu wa wewe ni mtoto wa kunyooka.
Sawa.
Wewe unatafuta maneno. Unasikia?
Sawa, umesema Truphena.
Mimi nakwambia wange substitute wape Truphena, wange substitute wape KRG the Don, wange substitute wape Kibe.
Kibe yupi?
Andrew Kibe kama kawa.
Andrew Kibe.
Mimi nakwambia hizo awards kuna watu wanafaa kupewa share.
Bro, Andrew Kibe anapatiwa.
Ingekuwa ni uwezo yangu mimi ningesema wa substitute yule mtoto amevunja rekodi ya kushika 72 hours mti, unapatiwa point. Na wewe tafuta pia kipara Mjaluo, mwambie yeye anatangazanga violence, akuja atangaze Truphena ameshinda, apeleke kwa World Guinness Book of Guinness, ako naye America.
CNN. CNN.
Ah, sasa unataja majina tena kwa mtu mzima wewe.
Goja, goja, goja Capone, goja nikuulize.
Ah, kwa mtu mzima, bro. Yes.
Unajua sasa watu watasema wewe unashindaga na President William Ruto.
Sasa mimi nimekwambia Ndio mimi nakwambia mimi ni East Africa One numero uno.
Mbona umadvise?
Awards ndogo hizo sina time nazo. Unapatia point? Na nitakurudia kwa kuambia kwamba wale ambao wamepewa ni sawa, wamepewa, tunafurahia wamepewa. Lakini nakwambia cha msingi lazima tukuwa na watu wa msingi wanapewa, ambao mimi nao tunajua vizuri sana wenye wana deserve. Kama jana ingekuwa pale wangepewa hiyo award, wangepewa mtoto anaitwa Truphena.
Truphena. Alijitolea sana.
Wapatia point? Because tunapenga vitu country, kwa hii country we give priority to wrong people or wrong information or wrong nini, tuna prioritize violence more than kupromote watu wetu. Nimekwambia Kipara Mjaluo angeenda tangazo mtoto kwa World Guinness Book ya kwamba ameshinda, ingemcost nini? Ingemcost nini?
Haya, Ni kweli.
Umepata point? Ama wangempa Bili na Mabruk award.
Diamond hajatoa program ya December ya mashow kama vile tumezoea. Alikiba hajatoa. Harmonize hajatoa. Rayvanny hajatoa. Mbosso tunaona anayumba yumba na show moja mbili. Nini inaendelea, bro?
Unajua kitu moja nataka kusema kwamba unajua watu wengi wanadhania ya kwamba na hata wana celebrate wanasema, oh, ati sasa boycott muziki, msisikilize muziki. Shehe, hauwezi kukosa kusikiliza muziki. Muziki ni dawa. Muziki inaleta amani, muziki inapeana faraja, muziki inafanya watu wanafanya mapenzi, muziki ndo dawa baba. Unapatia point?
Muziki ndio
Nitakurudia kwa kusema hivi na nitakwambia bila kusita. Kuna msanii mmoja kwa anajulikana kama Emmanuel Jal. Alikuwa anatoka Sudan Kusini. Na wale ambao walikuwa ni Sudan, inaitwa North Sudan, walikuwa wanapigana sana, kulikuwa kuna vita kati ya North Sudan na South Sudan. Unakumbuka kulikuwa kuna maafa kubwa ambayo yalifanyika. Lakini Emmanuel Jal akasema kwamba aligundua muziki ina nguvu ya kuvuka mipaka na kuweka amani. Kwa sababu gani? Walikuwa wanapigana mchana na Waarabu, usiku wanapigana na Waarabu, lakini wakienda kwenye kambi yao wanacheza muziki za Kiarabu. Inamaanisha muziki hazina nini? Mipaka. Mtu yoyote ambaye anapigana na muziki anapigana na maisha ya watu. Na ndio maana nitakurudia kwa kukwambia yule ambao ni gugumizi anasema msikilize muziki, oh, anajaribu kufanya kitu moja ambao mjajua. Alijaribu kuua taifa kwa kupigana na mama, imemshinda. Sasa anataka kuua taifa mpaka nafsi za watu, watu waomboleze, watu waumie, wakose amani, wakose kupata furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kujinufaisha mwenyewe. Nitakwambia kwa ufupi, mbona wanapigana muziki na mbona haswa amefocus na Big Five wa Bongo. Hii tunaongea kuhusu bingwa Simba kama Simba Dangote, number one East and Central Africa. Wanajua kwamba wakimaliza Dangote wameua muziki ya Tanzania.
Alafu sasa unapata pia kuna Watanzania wengine wanapiga makofi, ndio hatusikilize mziki, hatutamsikiliza Dangote. Wanauia msanii wenu, wanauia mziki yenu ili wao wapandishe wengine wa nje, nanyi mnafurahia. Mbona Jay-Z ka support Trump na bado ana celebrate wa Ulaya Beyonce mwenye ni msanii mkubwa, nyinyi mnamsikiliza, walimsupport Trump na bado anasikilizwa kimziki.
pamoja na Beyonce.
Wabongo wawe makini na wafungue akili yao, wajue wenye wanazima mziki ni wale ambao wanatumika na mabeberu kwa kuhakikisha kwamba wameua nafsi na wameua wasanii wa Bongo, ndio wainua wasanii wao. Wapatie point. Na wanajua nembo ya taifa ni Diamond Platnumz, Simba kama Simba Dangote, na ndio maana vita imeelekezwa sana kwake, vita imeelekezwa kwa Harmonize, vita imeelekezwa mpaka kwa nani? Kwa Alikiba. Wabongo wasiue wasanii wenu na mnapiga makofi na mnajiua. Unajua kuna msemo inasema hivi ya kwamba utakuwa mpumbavu tu uue mtoto wako wa nyumba ndio ufurahishe jirani.
Ah, true.
Utakuwa mpumbavu tu, na ndio maana unasikia vitabu za dini zinasema ya kwamba mojawapo ya utaangalia kwenye Biblia wanasema kuna andiko ambayo inasema takatifu inasema kwamba mwanamke anavunja nyumba yake kwa kupitia mkono wake mwenyewe. Iweje wewe uue mtoto wako ndio ufurahishe jirani? Iweje wewe uvunje mtoto wako mguu ndio ufurahishe jirani, ila hali jirani mwenye anakuchochea uvunje mtoto wako mguu ana mtoto wake ambaye ako kamili? Wapatia pointi. Hii ndio mambo ambayo inafanyika pale Bongo. Na Bongo tumesema kwamba juzi mliona Gugumizi kajaribu kuharibu serikali, imemshinda. Amesukumwa, kanyang'anywa akaunti, kafanywa kila kitu. Ah, wewe sasa usiongee. Mimi nakwambia Gugu, unapatia pointi.
Gugu ni nani?
Gugumizi kajaribu kuua. Sasa hivi ameelekeza nguvu mingi sana kuua mziki ya Bongo. Utauaje mziki ya Bongo? Utaua mziki ya Bongo kwa kumaliza Diamond Platnumz. Alafu Watanzania wanampiga makofi, umeweza, umenena, msisikilize ngoma za Diamond Platnumz. Ukweli wa mambo inasemekana na inajulikana ya kwamba Watanzania wanauzwa nje ya nchi na Diamond Platnumz, wanauzwa nje ya nchi na Harmonize. Watalii wanakuja wakiona, ah, kumbe Diamond Platnumz anatoka Tanzania. Alafu wewe wanachukua nafasi kama hiyo, Gugumizi anaua msanii wako, anammaliza kwa kusema kwamba usisikilize. Nani kakwambia mziki ina mipaka? Mziki ina mpaka. Nitakupa mfano rahisi. Mwanamuziki mmoja anaitwa Emmanuel Jal alikuwa ni child soldier ambaye anapigana sana na Waarabu kutoka North. Yeye alikuwa ni kutoka South Sudan. Na anasema alichukia sana Waarabu kwa sababu Waarabu walikuwa wanawaangamiza, lakini usiku akikuwa kwa kambi walikuwa wanacheza wimbo za Kiarabu na wanacheza mziki ya Kiarabu. Inamaanisha mziki haina mipaka. Mziki ni dawa, mziki inafanya unafikiria vizuri, mziki inafanya unafanya praise, mziki inafanya unatuliza nafsi yako, mziki ni dawa. Sasa wewe mbumbumbu unaambiwa ya kwamba usisikie mziki. Huyo mtu anataka kumaliza nafsi yako, anataka kumaliza uchumi ya nchi, anataka kumaliza msanii wako na unapiga kelele. Akikwambia usikilize Diamond, unataka usikilize nani? Ila hali Diamond ndo kafanya mmejulikana Nigeria, Diamond ndo kafanya mmejulikana Saudi, Diamond amewapeleka mpaka Ulaya, mmejulikana na kina Ne-Yo, Diamond is from Tanzania. Alafu mwenye anakuambia kwamba uwe mziki anataka kupandisha nani? Anataka kupandisha Diamond. Sio msanii wa Tanzania peke yake, Diamond ni msanii wa East Africa. Wapatie point. Leo hii wanamwambia, "Where you from?" "I'm from East Africa." Wapatie point. Tusije tukaua watoto wetu kwa kufurahisha majirani. Watanzania, sikilizeni mziki, mziki ni dawa. Mziki inakufanya unapindua mawazo yako, unakuwa mtu umenyooka, umesimama imara. Ndio maana tunasema siku zote ya kwamba Gugumizi, kama una shida na Mondi Platnumz, wewe Mondi tunakujua wewe ni tajiri wa mbegu. Nenda kamtulize huyo mtoto, mpige mimba atulie. Peana mbegu kwa huyo mtoto, aache kuzaa wa machotara, azae na Mtanzania. Mondi ana shida gani na Gugumizi? Wewe tunakujua Mondi, alafu tunakuheshimu Diamond, nakwambia. Mbona hujawahi pata mtoto kampiga mimba akatulia? Nilipata mchongo zaidi ya tano nikiwa Dar es Salaam na Tanzania kuhakikisha kwamba nimepewa brands karibu tano ku market. Mimi Mkenya sikuwa hata na work permit. Mimi Mkenya sikuwa naangalia mabega yangu. Akasema kwamba kuna umoja ya Afrika Mashariki, na ndio maana siku zote mimi namuongelea mama vizuri, na nitazidi kufa na mama hadi niende chini. Wapate pointi kutoka hapa mpaka pale mwisho, kwenda mpaka pale huko Kwenda kumulika mpaka pembeni huko, kwa sababu ya uongozi mzuri ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shamba hii.
Wapata pointi, tumepata riziki,
Riziki.
Tumepata Mama mitano tena.
Riziki.